Imetamatika katika dimba la KMC Complex. Young Africans wameondoka na ushindi wa goli 5-0. Huenda goli hizi zikawa ni salamu kwa upande wa mnyama Simba Lunyasi kuelekea siku ya tarehe 1.
Hizi ni salamu na pia ni mazoezi kuendea mechi ya tarehe 1 pale Amani Guantanamo Bay. Ule ni uwanja wa mauaji. Na hizi ndio salamu zetu tumewapa Simba, wajiangalie. Mwalimu alichezesha mfumo ambao hakueleweka kule Ruangwa, wakasema Yanga imeshuka kiwango. Kumbe sisi tulikuwa tunajiandaa na mechi. Yale ilikuwa ni mazoezi madogo madogo kupasha misuli, na leo tumepasha misuli zaidi. Kwa hiyo hizi ni salamu kuiendea tarehe 1 Machi katika uwanja wa Amani visiwa vya Marashi ya Karafuu pale Zanzibar.
Nachukua alama dhidi ya Simba?
Sio kuchukua alama, tunamfunga na tunachukua alama. Maana kuchukua alama mkagawana alama moja moja, si mmechukua alama?
Simba ya Anicet Oura.
Simba sasa Simba wanaanza Hakuna mtu.
Libasse Gueye.
Hapa Umemwona yule mtu anaitwa Dep.
Simba mjomba.
Kuna mtu anaitwa Buba. Kuna mtu anaitwa Okero. Hapa katikati hapa na mtu anaitwa Duke Abuya, Mkenya mwenye akili kuliko watu wote pale Kenya.
Kenya?
Mwenye akili kuliko watu wote pale Kenya.
Kipi unajivunia na Young Africans hii?
Najivunia viungo wangu, nina Kamara, nina Duke Abuya, nina Mudathir Yahya Abbas. Mtoto wa Kizanzibari. Nyuma na ukuta usioshindikana. Na mtu anaitwa Baka na Dickson Job, na ukuta ambao umeungana kutoka Morogoro na kutoka Zanzibar. Alafu hapa nina mtu kutoka Djigui Diarra ametoka kule Mali. Unamfungaje golikipa kama wewe mpaka umfikie wewe ushinde?
Hamna Simba atarajie kitu cha namna gani.
Kama aliyofungwa JKT 5, Simba wajiandaa hizo hizo 5. Kama watapunguza idadi ya magoli basi ni goli 3.
Na mpira mwingine unachezwa nje ya uwanja?
Hamna mpira nje ya uwanja, mpira uko ndani ya uwanja dakika 90 tu.
Sasa unatamba vipi kumfunga Simba goli 5?
Na kikosi kizuri. Kwa sababu mchezaji aloachwa Yanga.
Asila.
Mchezaji aloachwa Yanga.
Kipa namba 1.
Huyo ndo peke yake tu huyo.
Ni Anicet Oura.
Haya mwingine nani? Nikikuuliza wewe mtangazaji.
Libasse Gueye.
Unamfahamu?
Ino Loemba.
Hamna mtu. Simba ni mbovu kwa sababu leo nikikwambia Simba tangu imeanza wachezaji wa mwaka jana na mwaka huu, wewe unajua wangapi? Wachezaji wa mwaka jana waliomaliza ligi ya finali na wachezaji wa mwaka huu, wewe unajua wangapi?
Of course wamepita wengi.
Wamepita wengi.
Lakini ni machaguo tu
wako wale wale. Leo si Yanga mchezaji anamwacha Yanga. Yanga akiacha mchezaji basi mchezaji huyo Simba anaanza kuanza. Mchezaji aliyomwacha Yanga akienda Simba anaanza kuanza. Amini maneno yangu. Kama leo tunamwona nani anakaa benchi?
Nani?
Huyo Shehani alofunga goli la 5.
Bana.
Akienda Simba anaanza. Nakwambia ukweli.
Wana Simba mchukue hiyo.
Shehani akienda Simba anaanza first 11 ya Simba. Kubali maneno yangu. Leo Mwangalie Kibabage au le nani Chama, leo anaanza.
Shehani?
Kwa hiyo Yanga ni timu imara, timu iko vizuri na tunajiamini. Kwa hatuna pressure yote. Simba wajiandae kwa magoli mengi.
Waambie neno lolote mashabiki wa Simba Sports Club.
Mashabiki wa Simba nataka kuwaambia mimi wasiende na matokeo. Wasiende na matokeo na wasitafute vitanzi vya kujinyonga, kwa sababu hiyo mechi usije mtu akajitumbukiza baharini. Zanzibar ni mbali, hakuna njia ya mkato. Usafiri wa pale ni ndege ima baharini. Kwa hiyo wajiangalie Simba. Sisi Yanga tunatamba na hatuna wasiwasi.
Yanga mnatamba?
Na hatuna wasiwasi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana ndugu yangu njoo tuendelee bwana, sio maneno kidogo.
Leta maneno bwana.
Umeona Young Africans wanayofanya?
Wewe mwenyewe umeona ndugu yangu, niambie.
Vipi kwanza?
Timu tunayo na tunatamba nayo.
Timu?
Nasema hivi, timu tunayo, tunatamba nayo. Tukutane Zanzibar, Guantanamo Bay. Hapo ndio mwanzo mwisho hapo.
Sio kweli.
Kaka nasema hivi, tukutane Guantanamo Bay, Zanzibar, kwenye visiwa vya karafuu.
Kwani Simba mnawachukuliaje?
Simba anatoa dogo. Anaenda kupigika mara ya 7 mfululizo.
Sio kweli.
Mara ya 7 mfululizo.
Wewe Simba ya
Unataka niweke ahadi gani ili ujue kwamba Simba anaenda kupigika mara 7 mfululizo?
Tia ahadi, tia ahadi.
Kaka mechi ile, acha ile ameshapita kule, tuache. Kule ameshapita. Muhimu pointi 3, umecheza vibaya, umecheza vizuri, umepata pointi 3 na deserve kupata pointi 3, muhimu. Tunasema ile mechi imeshaisha, sasa tuelekee Zanzibar. Zanzibar ndio inaenda kujulikana. Yes.
Unaambia nini mashabiki wa Young Africans kuelekea huko Zanzibar?
Kwanza mimi niwaambie, twende kwa wingi Zanzibari, tukaisupport timu yetu. Tuingie kwa wingi uwanja wa Amani. Ushanielewa? Pili tuombee dua timu yetu. Tukishaombea dua timu yetu ifanye vizuri kuelekea mechi ya Simba na Yanga. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana. Fungu wa Zanzibar nakupa 20,000. Hiyo jeuri ninao kwa kikosi kile. Mtu kachukua 5.
Hem tujadili hiyo Simba. Simba ya Kasila golikipa.
Kuna nani bora zaidi yake?
Maliza wote afu nikwambie.
Simba ya Anicet Eura.
Anachukua anaanza kupata namba Yanga kwa Diarra.
Kasila. Kasila na
Anaweza namba kwa Diarra. Anaweza akaanza kwa Diarra.
mashabiki kule watachambua kwenye comment.
Ah, sawa.
Haya, Anicet Eura.
Hawezi kuchukua namba.
Anicet Eura.
Hawezi kuchukua namba.
Inoloemba.
Hawezi kuchukua namba. Nasema hivi, Yanga hii hawezi kuchukua namba.
Haya, Libasse Gie.
Wachezaji ambao wanaachwa Yanga ndio wanaenda kupata nafasi Simba. Ndio ujue kwamba Yanga ni kubwa.
So kweli bwana.
Ukiona mchezaji anaacha Yanga, anaenda timu nyingine anaenda kupata nafasi. Mfano usimuona wangapi wamepita Yanga, walikuwa hawana nafasi, wameenda kwao first 11. Ndio utajua kwamba Yanga ni timu kubwa. Ndio nakwambia kaka, timu kubwa.
Young Africans?
Tunza maneno yangu. Leo kaka nina furaha.
Ubingwa mimi nawaona Simba
Hii timu ndio ambayo ilikuwa inasumbua ligi, alikuwa anaongoza ligi JKT. Kacheza mechi kibao lakini unaona leo kakaa leo.
kwa Young Africans.
Aya, hatari baba.
Eh bwana, mimi nataka tujadili kitu kimoja mimi na wewe. Ushindi wa leo wa Young Africans goli 5-0. Pengine hii inaweza ikawa ni namna moja au nyingine ni mtego kuelekea kwa mechi ya Simba. Michezo mingi ya dabi ya Kariakoo ukifuatilia mara nyingi kati ya Simba na Young Africans, Young Africans anapokuwa mwenyeji, anapokuwa anacheza mechi zake nyingi huwa anapata ushindi wa kishingo zaidi ya goli 4.
Ndio. Ndio.
Leo hii inatoa tafsira namna gani? Na michezo yake yote kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo inaanziaga goli 2 na zaidi.
Unajua leo sasa tumepata picha halisi kuelekea dabi kutokana na ukubwa wa kikosi timu tulio.